Asante sana Pasco. Mafunzo ya utawala wa uongozi yaliyokuwa yakiendeshwa mkoani Singida yamemalizika huku washiriki wakieleza shutuma zao kwa uongozi wa mkoa huo kwa kutowajibika kikamilifu katika kuhamasisha suala la michezo hususan kwa wanawake, hali ambayo imechangia idadi kubwa ya wanawake kutojihusisha na michezo kwa kuamini kwamba wao hawawezi, kwamba sekta ya michezo ni rasmi kwa ajili ya wanaume peke yao. Wakizungumza kwa wakati wa ufunguzi wa kufunga mafunzo hayo, wamezungumzia wakisema kwamba bado wanakabiliwa na changamoto nyingi ndani ya mkoa wa Singida, na ili Singida iweze kupiga hatua ya serikali ya mkoa huo haina budi kuwaweka makubaliano baina yake, huku wengine wakisisitiza juu ya viongozi hao wa michezo kwenda kwenye maeneo ya vijijini kuibua vipaji vilivyojificha kwenye maeneo hayo.
Kwa hapa Singida, kwa watoto wetu au wanafunzi wetu au kwa jamii kwa ujumla, wana mwamko sana kuhusiana na michezo, lakini hata ule uongozi wa kuwafikisha mahali kwamba wajue kwamba michezo ina faida gani katika maisha yao.
Kwa hivyo naona ili swala la michezo liweze tuwe vizuri kwenye michezo, basi ni muhimu kwa serikali kwenda kuweka kipaumbele michezo, kwa sababu kama tunavyojua michezo ni ajira, michezo ni kila kitu kwa mtu ambaye amesoma na pia ambaye hajasoma.
Vijijini huko kuna wachezaji wazuri, lakini vyama vya mchezo hawafiki kwenda kuwaona, na tunaangalia kuchukua wanaokuwepo mazingira ya karibu na mjini ambao sio washiriki wazuri.
Tusipopata viongozi wazuri, tusipopata hata coaches wazuri, kwa sababu coaches nao wanaingia katika sports administration na wao, even though ni technical wao, tusipowapata hao, ina maana kwamba hawawezi kutupatia wanafunzi au wachezaji wazuri.
Asante sana Jumbe Ismaili na habari hiyo ambayo inaelezea mustakabali wa kupata chipukizi ama wachezaji chipukizi katika sehemu mbalimbali Ndago, Igumanga, Nkungi na Yambi, Mkalama, huko unaweza kupata wachezaji tu wa kiwango kikubwa. Tuachane na habari za hapa nyuma.